Wasifu wa timu zinazoshiriki AFCON 2013. Zipo zilizowaliza vigogo wa soka Afrika, za tamba kwa majina ya wanyama na ndege. Macho na masikio yanaanza kuelekezwa taratibu Afrika Kusini, ambako vikosi vya timu zinazoshiriki michuano ya 29 ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON vimeanza kuwasili. Fainali hizi zinafanyika Afrika Kusini baada ya kuhamishwa kutoka kwa wenyeji wa awali Libya, kutokana na ukosefu wa usalama, kwani palifanyika mapinduzi yaliyomng'oa kiongozi wao Kanali Muammar Gaddafi na bado hakujatulia. Afrika Kusini walipewa nafasi ya kuandaa fainali hizi badala ya Libya, wakibadilishana, ambapo sasa Libya wataandaa fainali za mwaka 2017 ambazo ilikuwa Afrika Kusini wawe wenyeji. Morocco wataandaa zile za mwaka 2015. Michuano hiyo inayoanza Januari 19 inashirikisha timu za taifa za nchi 16 zilizopigana kiume na kujichuja kutoka kundi la timu 47. Hata hivyo, Afrika Kusini hawakulazimika kutafuta kufuzu kuwa wenyeji, kwani kwa kawaida timu mwenyeji huenda moja kwa moja katika fainali hizo kama ilivyo kwenye kombe la dunia. Timu 46 zilizobaki ziliingia kwenye raundi tatu za kutoana jasho kupigania kufuzu, zikicheza nyumbani na ugenini katika makundi. Tuangalie wasifu wa timu zinazoshiriki, tukianza na Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini, ama kwa jina lingine wavulana hawa. Timu yao huitwa Bafana Bafana na sifa kubwa zaidi katika medani ya soka ni kutoa kombe hili mwaka 1996 walipoliandaa kwa mara ya kwanza. Afrika Kusini iliandaa pia kombe la dunia la FIFA mwaka 2010, lakini Bafana Bafana haikuvuka raundi ya kwanza. Zambia, Chipolopolo ama risasi za shaba. Zambia wanaingia kwa mzee Madiba kutetea kombe lao walilolitoa mwaka jana. Hali ni tete sana katika timu hii ya Zambia. Hata kocha Mfaransa Herve Renard anakiri. Zambia kwa jina maarufu Chipolopolo hawajafanya vyema katika mechi za majaribio. Baada ya uhuru, timu yao iliitwa KK11 kwa heshima ya jina la rais wa kwanza wa Zambia, mzee Kenneth Kaunda. Mwaka 1991 walipoanza siasa za vyama vingi, timu ilibadilishwa jina na kuitwa Chipolopolo, yaani risasi za shaba, kwani Zambia ni wazalishaji wakubwa wa madini hayo ya shaba. Ni risasi hizo zilizowamaliza Ivory Coast kwenye fainali ya mwaka jana. Zambia wana kumbukumbu ya kuwafunga Italia mabao 4-0 kwenye michuano ya Olympic ya mwaka 1988 ambapo Kalusha Bwalya alifunga mabao matatu peke yake. Ghana ama nyota nyeusi. Black Stars wa Ghana wanaingia kwenye mtanange wa Afrika Kusini wakiwa na rekodi kubwa kwenye soka. Wamefuzu mara tano mfululizo michezo ya Olympic ya wakubwa. Wameshinda mara nne kombe hili la AFCON na kuwa washindi wa pili mara nne. Walipata tuzo ya timu iliyoboreshwa zaidi ya FIFA mwaka 2005 na 2006. Walifika raundi ya pili ya kombe la dunia chini ya kocha Ratomir Dujkovic. Katika fainali za mwaka 2010 zilizofanyika Afrika Kusini, Black Stars walikuwa timu ya tatu ya Afrika kutinga robo fainali za kombe la dunia. Nigeria, tai wa kijani. Nigeria wanaingia wakijua ndio waliwahi kufika katika nafasi ya juu zaidi ya Afrika katika ngazi za ubora wa soka kwa viwango vya FIFA, kwani Aprili 1994 walikuwa watano katika ngazi hizo. Green Eagles, tai wa kijani, hao wameshinda kombe la AFCON mara mbili na pia kufika raundi ya 16 bora ya kombe la dunia mara mbili. Mali wanajulikana zaidi kama tai. Mali wanajulikana kama Les Eagles walikaribia kutoa kombe la AFCON mwaka 1972 lakini wakafungwa na Congo mabao 3-2 kwenye mechi ya fainali. Hawakufuzu tena kwenye mashindano hayo hadi mwaka 1994 walipofika nusu fainali, ambacho ni kilele cha mafanikio walichokifikia mara tatu tangu hapo, yaani 2002, 2004 na mwaka jana. Mali ina rekodi kubwa ya kukomboa mabao ya karibuni zaidi, ambapo mwaka 2010 walitoka nyuma wakiwa wamefungwa mabao 4-0 na Angola hadi kumaliza mechi kwa sare ya 4-4. Tunisia, tai wa Carthage. Afrika Kusini kuna tai wengine, nao ni Tunisia ambao wanajulikana zaidi kama tai wa Carthage. Hawa wamefuzu mara nne katika kombe la dunia, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1978 nchini Argentina. Tunisia ndio timu ya kwanza ya Afrika kushinda mechi kwenye kombe hilo, kwani walikung'uta Mexico mabao 3-1. Waliotoa jasho mabingwa watetezi wa enzi hizo Ujerumani Magharibi na kwenda nao suruhu. Walifuzu mara tatu mfululizo kwenye mashindano hayo mwaka 1998, 2002, 2006. Ndiyo timu pekee ya Afrika kushiriki fainali zote mbili za mwaka 2002 na 2006. Kwa upande wa AFCON walifanikiwa kutoa kombe mwaka 2004 walipoandaa mashindano haya. Ivory Coast au Tembo. Ivory Coast au Tembo ni timu nyingine yenye jina kubwa, na hadi mwaka 2005 mafanikio yao makubwa yalikuwa kutoa kombe la AFCON dhidi ya Ghana kwa mikwaju ya penalti nchini Senegal. Tembo hawa wamefuzu mara mbili kombe la dunia la mwaka 2006 na 2010, lakini hawakuingia hatua za makundi. FIFA inaiweka Ivory Coast katika nafasi ya kwanza kati ya timu za Afrika licha ya kwamba Ghana wamefanya vyema zaidi yao kwenye mashindano tofauti katika miaka 5 iliyopita. Morocco, Simba wa Atlas. Simba wa Atlas ni timu ya taifa ya Morocco walio chini ya kocha Rachid Taoussi. Hawa ni washindi wa AFCON mwaka 1976 na ndio timu ya kwanza ya Kiafrika na Kiarabu kuongoza kwenye kundi lao katika kombe la dunia. Heshima hiyo ilikuja mwaka 1986 walipomaliza mbele ya Uingereza, Ureno na Poland. Timu ya kwanza ya Afrika kuingia raundi ya pili wakaja kupigwa na Ujerumani bao 1-0, na Ujerumani ndio walikuja kuwa washindi wa pili katika mashindano hayo. Mwaka jana walitwaa ubingwa wa kombe la nchi za Kiarabu kwa kuwafunga Libya kwenye fainali. Ethiopia, swala wa Walia. Safari hii Ethiopia au Walia Antelopes wamefuzu baada ya kushindwa kwenye mchujo kwa miaka 31. Katika ngazi ya FIFA wanashika nafasi ya 102, kwa CAF ni wa 28. Ethiopia, Misri na Sudani ndizo nchi washiriki wa mashindano haya ya kwanza mwaka 1957. Waliotoa kombe mwaka 1962 walipoliandaa pia. Cape Verde, Papa wa Blue. Simulizi za mende kuangusha kabati zilianzia kwa vijana wa Cape Verde, na pengine sasa ni sawa kujigamba kwa kujiita jina la Blue Shark ama Papa wa Blue. Oktoba 14, 2012 ni siku ya kihistoria katika nchi hii ndogo, maana Cape Verde walifuzu kwa michuano hii baada ya kuwafungisha virago Simba wasiofugika wa Cameroon. Papa hawa waliwatoa Kamerun kwa jumla mabao 3-2 baada ya kufungwa mabao 2-1 katika mechi ya marudiano Stade Amadou Ahidjo jijini Yaounde, Cameroon. Awali katika mechi ya nyumbani kwao, Cape Verde waliwapa Simba hao kichapo cha mabao 2-0. Kwa mara ya kwanza katika historia yao, Cape Verde walicheza mechi na timu ya nje Afrika kwa kukipiga na Luxembourg na kutoka suluhu katika mechi ya kirafiki. Angola, swala weusi. Majina ya wanyama yanapendwa katika timu, japo wengi hawafanyi vizuri. Ndivyo ilivyo kwa Angola, swala weusi hawa. Angola walijipapandua kwa kushika nafasi ya 45 kwa umaarufu wa soka chini ya FIFA mwaka 2002. Kilele cha mafanikio yao ni kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2006, huku walitolewa hatua ya mwanzo kwa kufungwa mechi moja na kutoka sare mbili. Wana rekodi ya kuwafunga Cuba bao 1-0 mwaka 1977 na walifuzu kwa AFCON mara ya kwanza mwaka 1996. Wameshinda kombe la COSAFA mwaka 1999, 2001 na 2004. Niger, swala. Swala wengine kwenye mashindano haya wanatoka Niger, nao wanaitwa Dama Gazelle. Japokuwa ni timu dhaifu katika eneo yenye timu kali la Afrika Magharibi, Niger imewahi kupata matokeo ya kushtua katika nyakati za kufuzu. Walionyesha ufanisi wakati wa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 1982 kwa kuwafungisha virago Somalia na Togo kwa mabao ya ugenini, lakini wakatolewa na Algeria katika raundi ya tatu, zikabaki timu 8 tu. Mwaka 1990 waliweka rekodi kwa kuwararua Mauritania mabao 7-1, ushindi wao mkubwa zaidi katika mashindano haya hadi sasa. Niger walishinda mechi zao zote za nyumbani kwa kuwania kufuzu AFCON mwaka 2000, kosa pointi 3 ambazo zilitakiwa kuwavusha. Ni timu inayosumbuliwa na matatizo makubwa ya kifedha. Togo, chiriku hawa. Ukiachana na wanyama, Afrika Kusini pia kuna ndege, na hapa tunamzungumzia chiriku wa Togo waliofanikiwa hata kucheza kombe la dunia la mwaka 2006. Kumbukumbu iliyo mbichi bado ni kushambuliwa kwa basi la timu hiyo katika mpaka wa Angola na Kongo wakiwa safarini kwenda kwenye michuano ya AFCON 2010 nchini Angola. Watu watatu waliuawa kwenye mashambulizi hayo yanayodaiwa kufanywa na waasi wa kisiasa, na Togo wakajitoa mashindanoni kutokana na kiwewe na mshtuko wa mashambulizi na msiba uliotokea. Kwa hiyo wanaingia kwenye mashindano ya mwaka huu wakiwa na kumbukumbu hiyo chungu, na pengine itakuwa kichocheo cha kufanya vizuri. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama chui. Chui wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenye historia ya wachezaji wanaosakata soka safi wamefuzu katika mashindano haya. Chui hao wanashikilia nafasi ya 51 kwenye ubora wa viwango wa FIFA na walikuwa timu ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kufuzu kwa kombe la dunia. Wametoa kombe la AFCON mara mbili. Burkina Faso, farasi wasiohasiwa hawa. Soka ni pamoja na utani, kucheka, na hapa timu ya Burkina Faso inakuja na jina la ajabu kidogo. Unamzungumzia farasi ambaye hajahasiwa. Wanajulikana kama Upper Volta zamani, kabla ya jina nchi hiyo kubadilishwa mwaka 1984. Huwa wanaanza michuano mingi vyema, lakini huishia njiani, na walifanya vizuri zaidi kwenye soka mwaka 1998 walipomaliza nafasi ya 4 walipoandaa mashindano haya. Mwisho kabisa nitaizungumzia Algeria, mbweha wa jangwani. Mbweha wa jangwani, timu ya taifa ya Algeria iliyofika mbali kisoka kwa kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia mara tatu mwaka 1982, 1986 na 2010. Mwaka 1982 waliwafunga waliokuwa mabingwa wa Ulaya, Ujerumani Magharibi, mabao 2-1 na kushtua ulimwengu. Mbweha wa jangwani hawa wametoa mara moja tu kombe la AFCON, nayo ilikuwa mwaka 1990 walipoandaa michuano hii. Mahasimu wao wakubwa wa kisoka wa Algeria huwa ni Morocco, Tunisia na Misri, lakini mafarao wa Misri wamekuwa zaidi miaka ya karibuni kiasi cha kwamba hawakuonekana katika mashindano haya hadi kuhusisha matukio ya fujo katika mchezo wa soka barani Afrika. Na hapa ndio naishia katika mwisho wa kutafakari na kujaribu kuzichambua hizi timu zinazotushirikisha katika mashindano haya ya AFCON 2013 nchini Afrika Kusini. Asante.